Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja Mataifa. Hakuna jambo kwa ajili yetu bila sisi, kulikoni?
Jumuiya ya Afrika Mashariki inaungana na Afrika yote tukisema Umoja wa Mataifa umetoka mbali. Itakuwa vipi nchi chache ndizo zitaweza kutoa maamuzi dhidi ya nchi zingine?
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili tunakuletea maana ya neno hekemua. Karibu tuwe sote. Ni Alhamisi ya tarehe 24 ya mwezi Oktoba mwaka 2024, siku ya polio duniani, lakini pia leo ni siku ya Umoja Mataifa. Mwenyeji wako ni mimi Flora Nducha kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa, NewYork, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina na tunazungumza na kiongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu mtazamo wa jumuiya juu ya wito wa bara la Afrika wa kuwa na wanachama wa kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Lakini kwanza tupate muhtasari wa habari unawasilishwa na Cecily Kariuki.
Asante Flora. Tuanze na siku ya Umoja wa Mataifa.
The United Nations was built by the world for the world.
Umoja wa Mataifa ulijengwa na ulimwengu kwa ajili ya ulimwengu.
Since 1945, it has been the place for countries to unite behind global solutions to global problems.
Ndivyo Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alivyoanza ujumbe wake mahususi kwa ajili ya siku ya leo ya Umoja wa Mataifa.
Solutions that ease tensions, close bridges, and forge peace.
Guterres anaeleza kwamba tangu mwaka 1945 Umoja wa Mataifa umekuwa mahali pa nchi kuungana nyuma ya suluhu za kimataifa kutatua shida za ulimwengu.
Solutions to eradicate poverty, spur sustainable development, and stand up for the most vulnerable. Solutions that deliver life-saving relief to people living through conflict, violence.
Uchambuzi mpya wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF uliotolewa leo jijini NewYork, Marekani katika siku ya kimataifa ya polio unaonyesha kwamba asilimia 85 ya watoto 541 waliokumbwa na polio duniani mwaka 2023 wanaishi katika nchi 31 zenye mifumo dhaifu zinazokabiliwa na mizozo, hali kadhalika zilizo hatarini. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Catherine Russell amesema sasa ni wakati wa kuchukua hatua. Hatuwezi kupumzika hadi kila mtoto katika kila pembe ya dunia awe salama kutoka kwa polio mara moja na kwa wote. Na leo Oktoba 24 huko Kazan jijini Urusi, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amehutubia mkutano wa viongozi wa kundi la BRICS, yani Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini, akisisitiza amani duniani, akizitaja Gaza, Lebanon, Ukraine na Sudan.
Across the board, we need peace. We need peace in Gaza with an immediate ceasefire, the immediate and unconditional release of all hostages, the effective delivery of humanitarian aid without obstacles, and we need to make irreversible progress to end the occupation and establish the two-state solution, as it was recently reaffirmed once again by a UN General Assembly resolution.
Kuhusu Sudan, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa amewaambia wajumbe wa BRICS tunahitaji amani nchini Sudan, huku pande zote zikisimamisha bunduki zao na kujitolea katika njia ya kuelekea amani endelevu. Mwisho wa muktasari wa habari. Kwako Flora.
Asante sana Cecily Kariuki kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye basi tutakwenda Bakiza, Baraza la Kiswahili la Zanzibar nchini Tanzania, kwa mtaalamu wetu wa Kiswahili Dr. Mwanahija Ali Juma. Salia papo hapo tafadhali.
Toka NewYork, sauti ya Umoja.
This is the news in brief from the United Nations.
2022年，新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les compétences.
Government E G Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي رفيع.
UN News.
Unaendelea kufuatilia habari za Umoja wa Mataifa na kumbuka zinakujia kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika wetu, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, makala na habari mbalimbali. Naitwa Flora Nducha. Basi tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la wito kutoka bara la Afrika liwe na uwakilishi wa kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ambacho ni chombo cha juu kabisa katika kuamua mustakabali wa amani na usalama wa ulimwengu. Hadi sasa katika miaka 78 na leo tukianza mwaka wa 79 wa uwepo wa chombo hiki, ni nchi 5 tu zenye wanachama wa kudumu, nazo ni Uchina, Ufaransa, Urusi, Uingereza na Marekani, na wote hao wana kura ya turufu. Ni kutokana na msingi huo, katika mada kwa kina ya leo tunazungumza na uongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Basi namwachia uwanja Arnold Kayanda.
Tuko hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani. Mimi ni Arnold Kayanda na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Tumepata bahati ya kukutana na katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Veronica Nduva. Karibu sana.
Naam, asante sana, nimefurahi kukaribishwa hapa.
Asante, na bila shaka unajisikia nyumbani hapa, sio?
Kabisa.
Sawa sawa.
Nashangaa huku watu wanazungumza Kiswahili.
Kiswahili sasa hivi kinatembea dunia nzima, na umesikia UNESCO hivi karibuni wamekifanya kuwa cha kimataifa. Bila shaka na nyinyi mtasaidia kukifanya, kukisogeza katika Afrika Mashariki ili kiwe cha dunia nzima.
Ni kweli.
Unasemaje kuhusu mipango hii?
Ni kweli la kwamba vile umesema shirika la kimataifa la sayansi, elimu na utamaduni katika mkutano wake wa 41 ulipitisha kuwa Kiswahili ni lugha ambayo inatambulika katika dunia. Na zaidi ya hayo, Afrika Mashariki ikachukua ya kwamba Julai tarehe 7 itakuwa siku ya nchi ambazo ni katika jumuiya, itakuwa siku ya kimataifa ya kusherehekea masuala ya Kiswahili. Sisi hiyo ni kuonyesha kabisa tuko na malengo ya kuhakikisha lugha ya Kiswahili inatumika katika nchini zaidi na zaidi. Hata hapa katika Umoja wa Kimataifa, mimi nitafurahia sana siku ile nitasikia marais wa kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki wakizungumza, wa kutoa hotuba zao kwa lugha ya Kiswahili. Nitajua kabisa kweli tumeweza kueneza Kiswahili mpaka hali ya juu. Lakini kule nyumbani hao marais wenyewe wamekutana na pia wakabunisha tume ambalo ni la Kiswahili peke yake ya kuhakikisha Kiswahili kimejulikana, kimetumika, kimeboreshwa. Na hiyo imefanya mpaka tumeteua yule executive secretary ambaye ni mwanamke pia anaongoza ile tume. Alafu pia katika nchi za Afrika Mashariki unapata elimu katika misingi tofauti ya juu ya chini. Kiswahili imekuwa ambayo sasa inafunzwa na tuna furaha kwamba nchi kama Uganda, Rwanda zimeendelea angalau kuzungumza Kiswahili ambacho ni kizuri zaidi.
Angalau ule utani wa kilizaliwa wapi kikaugua wapi.
Ambacho kikafa, wanasema kilikufa Uganda, lakini sijui kilizikwa wapi.
Yeah, na DRC wanasema, lakini sasa hivi nafikiri hiyo itaisha, sio?
Itaisha, itaisha.
Na sasa tuingie katika, wengi wanahoji uwakilishi wa Afrika katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Wanaona kwamba ni uwakilishi dhaifu, ijapokuwa kwa kweli bara la Afrika lina mchango mkubwa ulimwenguni, hasa hata ukiangalia idadi yake katika Umoja wa Mataifa. Na marais wengi tu hata mwaka jana waligusia. Nini msimamo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenye hili?
Shukran sana. Tukiendelea na kuangazia jumuiya letu, Jumuiya ya Afrika Mashariki iko na masuala ya amani na usalama ambayo kwetu ni ya muhimu mno. Ni masuala ambayo dunia yote inazungumzia. Kuna masuala baina ya nchi moja kwa nyingine, kuna masuala nchi zote. Na sisi swala letu ni hivi, itakuwa vipi tutakuwa na mazungumzo kuhusu sisi bila sisi. Na ndio maana tunasema lazima tupate nafasi ya kudumu katika hiyo Baraza la Usalama, ili pia sisi tuweze kuchangia na kutoa maoni ambayo yanaambatana na utamaduni wetu, ambayo inaambatana na vile mambo yalivyo kule, vile tunasema kwa hali ilivyo kwa ground, ili tuweze kutoa maoni ambayo yataweza kuhakikisha ya kwamba tumeweza kuhakikisha kuna amani na usalama katika jumuiya.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Kwa hivyo Jumuiya ya Afrika Mashariki inaungana na Afrika yote tukisema Umoja wa Mataifa umetoka mbali. Itakuwa vipi nchi chache ndizo zitaweza kutoa maamuzi dhidi ya nchi zingine? Kwa sababu tukiangazia kila nchi lazima tunazungumzia masuala ya tabia nchi tukiwa pamoja. Tunazungumzia masuala ya teknolojia tukiwa pamoja. Basi pia masuala ya amani na usalama tuzungumze tukiwa pamoja, tukiwa na kiti, kwa sababu tunasema kwa kimombo tunaambiwa nothing for us without us. Hamna jambo letu bila na sisi kuwepo.
Bila sisi kuwepo. Asante sana.
Asante.
Ni Arnold Kayanda wa idhaa hii ya Kiswahili akizungumza na katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Veronica Nduva hivi karibuni hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Na hii leo Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar nchini Tanzania BAKIZA, anafafanua maana ya neno hekemua.
Hekemua maana yake nyoosha viungo baada ya kutoka usingizini au kukaa kitako kwa muda mrefu. Nyoosha viungo baada ya kutoka usingizini au kukaa kitako kwa muda mrefu, hiyo ni kuhekemua.
Shukrani sana Dr. Mwanahija Ali Juma kwa elimu hiyo. Basi nami nakunja jamvi letu hii leo. Tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa jarida lingine la video. Lakini kumbuka kwa upande wa vipindi vyetu vya redio vinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Na kesho Ijumaa basi utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari hizi pamoja na video nyingine mbalimbali kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X rambaza HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN kupitia Play Store na App Store. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea jarida hili, naitwa Flora Nducha na kutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa hapa New York, Marekani.